Tunasoma katika kitabu cha Mitume, na ndiposa nikakuelezea nikakwambia kwamba Paulo wakati alikuwa amefunga safari yake akihubiri kuhusu Injili yake Mwenyezi Mungu, na Wayahudi ni watu waliokuwa kinyume, maana walimpata hekaluni na wakaanza kusema na kunena ati anakasifu yale mambo yao, na ndiposa Paulo akashikwa. Lakini nataka kunenea siku ya leo ni kuambia kwamba hawazuii kamwe neema yake Mwenyezi Mungu kuwa juu yako. Hawazuii kamwe mkono wake Mwenyezi Mungu ukaweza kuwa juu yako. Ni kwa maana Mungu ni mtakatifu, na chochote kenye ametenda na hata anazidi kutenda ndani ya maisha yako, na chochote kenye alianza ndani yetu, yeye mwenyewe ndiye atakuja kutamatisha, lakini si binadamu. Maana hawakusimamisha Paulo kwenda kutenda yale Mungu aliyokuwa anataka kuyatenda. Sasa nataka nikuambia kwamba walipanga usiku huo, wakati Paulo alishikwa, walipanga venye watakavyoenda kumuua, walipanga jinsi watakavyoenda kumwangamiza. Ndugu na dada yangu, nataka nikuelezea ya kwamba mipango ya maadui zako haitafanikiwa. Watapanga usiku na iende ikasambaratishwe hiyo usiku. Watapanga lakini haitatimia. Kwa maana namna gani? Mungu yuko juu yako. Mungu yuko nawe. Neema yake Mwenyezi Mungu iko juu yako. Nataka nikunenee siku ya leo nikuambia kwamba Sanibalati na Tobia hawatazuia jengo lijengwe, maana Nehemia amejitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawatazuia, atafanya saidi, atakuwa na kijiko kufanya kazi ili ajenge mawe, lakini na saidi nyingine atakuwa uta na mishale, kwa maana kazi ya Mungu lazima iendelee. Kwa hivyo hazuii neema yake Mwenyezi Mungu kuwa juu yako. Na ndiposa wakaenda kwa wale wazee. Maandiko inatuambia kwamba walienda kwa makuhani na wakaenda kwa wale wazee, wakasema, sisi tumekula kiapo kwamba hatutaonja chochote kwa vinywa vyetu mpaka hapa tutakapokuwa tumemuua Paulo. Hivyo ndivyo walisema, hawataonja chochote, hawatakula chochote mpaka waache kama wamekuangamiza, lakini hawatafanikiwa. Mipango yao haitafanikiwa. Kwa sababu gani? Mungu yuko juu yako, neema ya Mungu iko juu yako, Mungu ako na wewe, maana amekutangulia. Basi walikwenda. Sasa basi, nyinyi pamoja na baraza, tumeni ujumbe kwa mkuu wa jeshi ili amlete Paulo kwenu, mkijisingizia kwamba mnataka kupata habari kamili zaidi juu yake. Tuko tayari kumuua hata kabla hajafika karibu. Asifiwe Bwana. Sikia, mpaka wanadanganya, wanatumana na uongo ili waweze kumuua, lakini wakasema ya kwamba hawatakubali afike kabla hajamuua. Nataka nikuambie siku ya leo, kwa maana nasikia Mungu akinena, anasema ya kwamba hawatafanikiwa ndani ya maisha yako. Ni wengi wamejaribu, lakini hawatafanikiwa. Ni wengi wamejitahidi kukuangamiza, lakini hawatafanikiwa. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu iko juu yako. Uwepo wake Mwenyezi Mungu uko juu yako. Kunaye Mungu aliye juu mbinguni. Kunaye Mungu anatenda miujiza. Kunaye Mungu anatenda makuu. Let them recognize that you are a God in our hearts, oh dear Lord. And God will make sure that they have known that there is God in you. No matter how your life is. But I want to tell you that there is God in heaven, and there is God who can fulfill your promises. Don't fear them. When the Lord speaks, other speakers turn to be the noisemakers. So live your life and live your life praising and worshiping the name of the Lord, because there is God in heaven.
No matter how painful you are right now, but there is God in heaven. There is God in heaven. Kunaye Mungu juu mbinguni anayetenda makuu na maajabu, kwa sababu hakukubali wakamuue Paulo, hakukubali mipango yao Wayahudi ikafanikiwe. Lakini mtoto wa ndugu yake Paulo alisikia juu ya mpango huo, hivyo akaenda ndani ya ngome akajulisha Paulo juu ya jama hilo. Haleluya! Ndiposa nakuambia walipanga, lakini haitatimia, maana lazima Mungu atamwamuru malaika wake awe mahala pale, ili asikie tu venye wanavyosemesana, venye wanavyopanga, venye wanavyo jitahidi ndani ya mipango yao ili waweze kukuangamiza kwa maneno yao, ili waweze kukuangamiza, lakini hawatafanikiwa. Maana wakati walipanga, naye mtoto wa nduguye Paulo alikuwa mahala pale akisikiliza yenye waliokuwa wananena, na ndiposa huyo mtoto wa nduguye alikimbia akaenda akasema na akamwambia Paulo ya kwamba wamepanga venye watakavyomuangamiza, wamepanga jinsi watakavyoenda kumwangamiza. Sikufichi ndugu yangu, nawe dada yangu, ya kwamba watapanga mengi, wameishi kukupangia kukuua, kama venye Herode alivyopanga kumuua Petro, walivyopanga kumuua Petro, lakini hawakufanikiwa. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu ikiwa juu.